Niaje niaje watunguyas, karibuni tena kwa hii class yetu ya Technology Mtaani. So leo tutalearn juu ya kitu inajiita unordered list in lesson number 8. So as you can see hapo, unordered list inaanza na UL. Okay? So inafuata tu the same format kama ile ingine tuko tunafanya ya OL, only that hii sasa itakuwa badala ya OL hii ni UL. Okay? So una do UL unafungua, alafu pia hiyo UL ndio bado inafunga hapa chini, si ndio? Alafu hapa katikati bado tuko na ma same thing, LI LI inafunga hapo, same thing, LI inafungua, LI inafunga, same thing, LI inafungua, LI inafunga. So wacha tudo hii kitu practically. So tukiangalia our previous code, tunaona ndio hii hapa ilikuwa inaanza na OL, alafu katikati uko na ma LI, alafu UL inafunga. OL inafunga. So hapo acha tu do another p tag kuuliza tu swali. So tunaweza sema p tag, tuseme what do lions like to eat? Swali. Hii ni swali, what do lions like to eat? Alafu umenotice saa ile number 1 haitokelezei, si ndio? Si haini prompt ati nikumbuke kusave. Juu nilikam kwa file na nika select auto save, so kila kitu sahi ni automatic. So what do lions like to eat? Alafu sasa nataka kujibu hii swali, lakini swali nitaijibu na nini? Na unordered list. So ordered list inakaa hivi vile tuliona, hii ndio ordered list inakuja as numbered. Number 1, number 2, number 3, juu nilitumia OL, lakini sasa naenda kutumia UL. So nitatype UL, aha, alafu ni press enter ndio nianze kuweka ma LI zangu. So LI ya kwanza, mi najua zinapendanga kukula zebras. Kwanza hiyo mi nazijua. Nini ingine, unakuja mwisho hiyo line na press enter, alafu unasema LI, alafu zinapenda kukula nini ingine? Zinapenda kukula ng'ombe za Wamasai. So tutaandika pia cows, zinakulanga hizi ng'ombe mbaya. Alafu pia cha tuongezea mwisho LI, zinapendanga kula nini? I think pia zinapendanga kula magazelle. Okay. So sasa angalia structure ni the same. Ukiangalia hapa ya 18 to 22, unaona zilianza na OL, ordered list, kuiambia hii ni ordered list, ndio ukaweka list zako hapa ndani. Alafu sasa hapa nikikuja chini hii ni UL, imefanya the same thing kama OL, lazima udeclare alafu weke hizo vitu unataka hapa katikati. So wacha tuone vile hii sasa inakaa kwa website. So nikirudi hapa kwa website alafu ni refresh, sasa unaona imekuwa sasa ni bullet form. So hii ndio OL tag. Okay? Alafu hii ndio, sorry, hii ya chini ni UL, unordered. Okay? Alafu ya juu hapa ilikuangalia tulifanya in the previous class ni OL, ordered. Ordered juu ziko na numbers. UL ni unordered. Okay? It doesn't matter which order you want to follow. Hizo unatumia UL. Okay? I hope that makes sense. So wase tutapatana tena in the next class pale tutaanza ku create multiple web pages alafu tuzilink. So for now, kama unatufeel manze, tutafute kwa YouTube, tutafute kwa Facebook under the name Technology Mtaani. See you later.